Mwaka ujao Tume ya Umoja wa Afrika itakuwa na mwenyekiti mpya kwa sababu muda wa Musa Faki Mahamat, raia wa Chad ambaye amekuwa akiongoza tume hii kwa miaka 14, inafika tamati mapema mwaka 2025, na mpaka sasa ni kwamba wagombea kadhaa wameshajitokeza. Hii ni zamu ya ukanda wa Afrika Mashariki, lakini kwa namna inavyoonekana ni kwamba hawana mgombea mmoja. Raila Odinga, kiongozi wa upinzani wa Kenya na aliwahi kuwa mgombea urais kwa kipindi kirefu, ni miongoni mwa watu ambao wamesema kwamba wanataka nafasi hiyo, lakini pia kuna Fauzia Adam, waziri wa mambo ya nje wa zamani wa Somalia, na Mohamed Ali Yusuf ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa Djibouti sasa hivi. Sasa majina hayo yanatembea katika vichwa vya Waafrika wengi, na wiki iliyopita hapa Nairobi, serikali ya Kenya ilizindua kampeni ya kumpigia debe Odinga, wakisema kwamba serikali ikisema kwamba ni mtu sahihi kuongoza tume hiyo, lakini uamuzi utakuwa ni wa marais wa Afrika mwaka ujao watakapokutana jijini Addis Ababa. Wewe unafikiri kati ya majina haya matatu, Raila Odinga, Fauzia Adam na Mohamed Ali Yusuf, na labda jina lingine litajitokeza, nani anaweza kushinda kinyang'anyiro cha kuwa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika?